Tumesikiza amri ya baba ya kwamba maandamano yaende sambamba. Yaende namna gani? Yaende namna gani? Nairobi mpo? Maandamano lazima yaende sambamba. Sawa sawa. Tumesema bei ya unga ifanye nini? Bei ya unga ifanye nini? Asanteni sana Nairobi. Jana mulisikia Bwana Gachagua basi akisema ati yeye atazuia wakubwa wa polisi kupeleka, ati yeye anajigamba ya kwamba ako na uwezo ya kuzuia ICC kuchukua hao wakubwa wa polisi ambao wameongoza mauaji ya watu wetu. Ati yeye ako na uwezo ya kuzuia ICC kufanya kazi yake. Nataka nieleze Gachagua namna hii, yeye ni nani? Kama Kibaki, Rais Kibaki hakuwa na uwezo ya kuzuia General Ali kupelekwa kule The Hague, yeye ni nani atazuia ICC kuchukua hao wajangili kupeleka kule Hague na kuwafunga maisha? Mniruhusu kwa unyenyekevu nialike Baba Raila Amolo Odinga aje azungumzie, alafu tuendelee na ratiba. Asanteni sana.
Haya, haya, vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Hey, asanteni vijana, tuna furaha kuona vijana wamekuja kwa wingi zaidi na kina mama. Leo ni kwanza nataka nitoe shukrani kwenu ninyi vijana, kwenu ninyi vijana, mmeonyesha ujasiri, mmeonyesha uzalendo, ukakamavu wakati wa vita, wakati wa vita. Asanteni sana. Pili, wacha nitoe shukrani kwa wenzangu hapa, hawa wenzangu hapa, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Wajackoyah, na wote hawa viongozi wote hapo, tuko hapa na tunaona wote, tuko hapa Maglaria ndio hayo, tuko hapa vilevile na Millie Odhiambo, hawa wabunge wetu wote, wabunge wetu wote, Babu Owino. Leo hawa viongozi wameonyesha ujasiri, walikuwa wanatishwa na mauaji, lakini wakasema kama mbaya ni walijitokeza, mpaka wakasema watapata final solution kwa baba. Nikasema tukutane nao kwa kiwanja, tulikutana nao kwa kiwanja. Walipozuia sisi katika katikati ya mji, tukatoka tukasema mjinga akirevuka mwerevu iko wapi? Tulikuja hapa tukaingia Majengo, tukaingia Eastleigh, tukaenda mpaka Mathare.